Utata wote ulianzia kwenye hii video ambayo anaonekana Martha akiwa na mwanaye, lakini mwanaye alikuwa busy kidogo akiwa anachezea simu, lakini mama yake akiwa anafurahia wakati Bella Kombo akiwa ana perform. So baada ya watu kuiona hii video, kuna kitu fulani walikinukuu, na hiki kitu ndo kikawafanya waanze kujiuliza maswali. Wengi walimuona kama Joan ana kakitambi fulani hivi, kwa hiyo wengi wakawa wanajiuliza vipi tena tayari nini? Kwa hiyo bwana, kwenye comment section kukawa na maswali mengi sana, na moja kati ya swali, kuna huyu dada ambaye anaitwa Beatrice ambaye alimuuliza alimwambia kwamba ajitahidi kupunguza kitambi, lakini Joan akaja akamjibu kwamba ni mimba jamani, ka he. Watu hapo ndo akasanuka sasa, mambo yakaanza sijui mara hii mara hii hivi vile hivi vile. Ye mwenyewe akaenda akapost kwenye Insta story yake baada ya kuona kwamba watu wanamDM sana kumuuliza juu ya swala lake hilo la ujauzito. Akaandika kwamba acheni kunifuata DM kuniuliza, je, nina mimba kweli? Akaweka ninayo ya miezi 4, kwani kuwa na mimba nayo ni dhambi? I will confuse you to keep track on people's life. Aliandika hivyo na baadaye akaja akaandika wabongo bwana, inabidi mnizoee uvaaji wangu tu, nina miaka 23, mnataka nivae kama wa miaka 43. Hivyo hiyo ni trailer, subirieni movie kamili, kelele za chula hazimnyimi tembo kunywa maji. So hii nayo ilifuatia kutokana na vazi ambalo alikuwa amelivaa, wengi wakisema kwamba hili vazi si la kuvaa mtoto kama huyo amtumishi. Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi. Hizi video zote mbili nimekuwekea hapa kwenye hii video, hebu zitazame kuanzia hii ambayo inamuonesha akiwa na tumbo fulani hivi ambapo yeye mwenyewe akasema kwamba ana mimba ya miezi 4, na kuna hii nyingine ambayo mwenyewe kakaa tu anajirekodi akiwa anaimba. Then drop comment tuambie kweli Joan umemwona kwa hizi video mbili ni mjamzito.